Ndugu yetu anauliza, mimi ni mfanyabiashara, nauza urembo wa kina mama kama nguo, handbag, viatu. Sasa mzigo umeisha, nikajiandaa na mapema kwenda kuchukua mzigo mwingine ili niuze mapema na kupata faida, kwa sababu Christmas iko njiani. Swali sasa ndo anauliza, mimi nitapata makosa kwa kumuuzia mtu nguo ya Christmas au itakuwa tayari nimesapoti yo Christmas? Hili ndo swali lake alilokuwa anauliza kijana huyu.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe ndugu yangu mfanyabiashara, fahamu kuwa Uislamu ni dini ya uwazi, haina ugumu na haizui mtu kutafuta riski kwa njia halali. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Bakara aya ya 275, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ufupisho wa makusudio yetu ni hapo Allah aliposema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Hapo ndo makusudio yetu. Tafsiri ya aya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara na akaiharamisha riba. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala ametenganisha bayana biashara ni halali, isipokuwa ile biashara ambayo inapelekea kumsaidia mtu katika dhambi au shirki. Allah akaja akasema tena baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Na hiyo ndiyo mizani ya hukumu yetu. Ikiwa unauza nguo za kawaida, handbag, viatu, urembo, vitu ambavyo vinaweza kuvaliwa wakati wowote, na wala katika vitu hivyo hakuna alama ya ibada ya Kikristo, basi hiyo si kusaidia ibada ya Christmas, bali ni kuuza bidhaa, na sheria haikatazi katika hilo, ewe ndugu yangu. Lakini kama bidhaa yenyewe ni alama ya dini, kama mfano misalaba, kofia ya ibada au masanamu na nguo maalumu za ibada ya sherehe, hapo itakuwa ni haramu, kwa sababu tayari utakuwa umeingia kusaidia katika dhambi. Ikiwa katika nguo unazouza yamo yale manguo yao mekundu yenye makofia na misalaba na alama nyingine, maelezo ya hapa inasemekana kwamba wewe utakuwa tayari umeshaungana nao. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule ambaye atakayejifananisha na watu basi na yeye atakuwa yupo miongoni mwa hao. Hii inahusu kuvaa na kushiriki, sio kuuza nguo zisizo za ibada. Manake ikiwa utauza nguo nyingine ambazo hazimo katika utaratibu wa ibada zao, wewe utakuwa bado haujaingia katika hadithi hii. Ibn Taymiyyah rahimahullahu katika kitabu chake cha Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim ana kauli yake anayosema hivi: wa amma almuamalatu allati la takhtassu bi'ayadihim fala ba'sa biha, biashara ambayo haina uhusiano maalumu na sherehe zao hakuna ubaya kuzifanya. Lakini pia Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu katika kitabu chake cha Ahkamu Ahlu Dhimma ana kauli yake anasema ya kwamba la yajuzu bai'u ma yuawinuhum ala a'yadihim wa sha'airihim, si halali kuuza kitu kinachowasaidia moja kwa moja katika sherehe zao au alama zao za kidini. Lakini pia Imam Malik katika kitabu chake cha Al-Mudawwanatul Kubra anasema ya kwamba akrahu an yubaa lahum ma yastainuna bihi ala a'yadihim, ni chukizo kubwa au nachukia kuwauzia kitu kinachowasaidia watu katika sherehe zao. Manake kauli yake ni chukizo kubwa kuuza kitu ama bidhaa yoyote ambayo itawasaidia watu katika sherehe zao ambazo zitakwenda kinyume na mipaka ya Allah subhana. Hayo ndo makusudio ya maneno yake haya. Imamu al-Kasani katika kitabu chake cha Badai'u Sanai anasema in kana shay'un la yusta'anu bihi ala ma'siyah jaza bai'uhu, ikiwa Kitu hakitumiki kusaidia dhambi, basi kuuza kinajuzu. Kinyume yake, ikiwa kitu kinasaidia madhambi au kinasaidia ushirikina au kinasaidia kuchupa mipaka kwenda kinyume na kauli ya Allah, kitu hicho jawabu lake ya kwamba hakitajuzu. Imamu Nawawi pia katika kitabu chake cha Al-Majmu' Sharhul Muhadhab, kullu bai'u la yaktadhi ta'yida batil fahuwa jaiz, kila biashara isiyojenga au kuunga mkono batili, hiyo ni halali. Jibu la moja kwa moja kisheria, kuuza nguo, viatu na urembo ambavyo havina alama maalumu ya kishirikina au havihusiani moja kwa moja na ibada ya Kikristo, vitu hivyo kiviuza, ndugu yangu, itakuwa sio haramu, wala wewe utakuwa haujaingia katika upande wa kuwasapoti kwa namna moja au namna nyingine. Haramu ni mtu kuuza kitu ambacho kinalenga au kuunga mkono ibada ya dini nyingine, kama vile kuuza misalaba, sanamu, nguo maalum za ibada ya dini hiyo, mfano kama yale maguo ya Christmas na mambo mengine, ile miti midubokisho gani. Manake kwa kauli ya hapa, kuuza vitu hivyo utakuwa tayari umeshaingia kwenye kushabihiana nao na kukubaliana na matakwa yao, kwa sababu utakuwa umewapa nguvu. Lakini mfano nguo za rangi nyekundu, kijani, handbag, viatu, sketi, kofia za kawaida na vitu vyote ambavyo vinaweza kuvaliwa siku yoyote bila ya kuambatanisha na sherehe yoyote, hiyo bidhaa ya kibiashara, wewe ni mfanya biashara na si muumini wa hiyo sherehe, hakuna shida yoyote kufanya. Kwa hiyo kwa mujibu wa kauli hii niliongea kiufupi, imeeleweka. Kwa hiyo dada yangu wewe, ikiwa unanunua biashara kwa lengo la kuuza ili upate faida yako na riski yako ya halali, jawabu ni kwamba hakuna shaka yoyote. Lakini ikiwa utanunua hizo nguo kwa lengo la wao kuwapa nguvu na kusherehekea nao, manake wewe utakuwa umeingia katika mlango wa kuwapa nguvu waendelee kukubali ya kwamba Allah ana mtoto, Allah ana utatu, Allah kafanya nini. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una nia hiyo acha, lakini kama huna nia hiyo, bali nia yako ni kuuza tu nguo ili upate pesa zako za halali, ndugu yangu wewe fanya bila shida yoyote. Na kauli za wanazuoni hizo hapo nimekusomea, aya zimekuja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam umeisikia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.